Once you are connected to Jesus, huwezi baki mtu wa kawaida. Shida tu ni uwe disconnected katika spirit. Uwe umetolewa kwa roho, uwe umetolewa kwa Mungu. Hiyo ndio problem kubwa. But as much as you are connected, as much as you are connected, hakuna umbo inaweza kuja kubweka hapo. Hakuna. Hamna hata kidogo. Bwana hakupatiana Daudi kwa mikono ya Sauli, lakini waliishi wanamtafuta.
Samueli wa kwanza 23 mstari wa 14.
First Samuel 23 verse 14.
23 verse 14. Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni, akakaa katika nchi ya milima milima kwenye nyika za Sifu. Naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia mikononi mwake.
Lakini Bwana, David stayed in hiding in the hill country, in the wilderness near Ziph. Saul was always trying to find him. Aliishi akimtafuta usiku na mchana ampate. But God did not turn David over to him. Bwana hakumpatiana Daudi kwa mikono ya Sauli. Usiku na mchana alikuwa anamtafutwa huyu mtumishi wa Bwana. Alitafutwa usiku na mchana. It's okay, yangu. Sawa. Usiku na mchana aliishi anatafutwa. Lakini Mungu hakumpatiana kwa mikono ya Sauli. Naongea hivyo kwa sababu kuna wale mnatafutwa usiku na mchana. Usiku na mchana mnapigwa vita, mnaendewa. Wamepeleka picha yako, wamepeleka nguo yako, wamepeleka majina yako. Hakuna kile wajakufanyia. Wengine ungekuwa uliondolewa kwa hii dunia 10 years ago, 20 years ago, 5 years ago, 3 years ago. Ni Mungu tu amekataanga na wewe. Atukuzwe Mungu tu ambaye amekataanga na uhai wako. Otherwise wengine sasa ungekuwa wewe ni mifupa kwa kaburi. Walianza kukuvamia kitambo sana, walianza kukuwinda zamani sana. Ni Mungu tu amekataa na wewe. Daudi anasema atukuzwe Bwana ambaye hakutufanya kuwa mawindo kwa adui. Sauli alimtafuta sana Daudi, lakini Mungu hakumpatiana Daudi kwa mikono ya Sauli. Inakuombea mtoto wa Mungu, Bwana asikupatiane kwa mikono ya watesi wako. Bwana asikupatiane kwa mikono ya kile kinakutafuta. Wanakurushia magonjwa, lakini Bwana asikupatiane kwa mikono ya magonjwa. Wanakurushia mauti, lakini Bwana asikupatiane kwa mikono ya mauti. Kile kinakutafuta, Bwana asikupatiane huko. Bwana asikupatiane huko. May the Lord deliver you. May the Lord deliver your life. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu